Hayakuwa malengo ya timu yetu kupata alama moja katika mchezo wa hii leo. Tulijiandaa kwa uwezo, tukiwajua Singida Fountain Gate uwezo wao, na tukawaona kwamba ni wepesi kwetu, tunayo kila sababu ya kupata alama tatu, na ndio sababu tangu mchezo haujachezwa, kwa hakika ya ubora wa kikosi chetu tuliokuwa nao, tulikuwa tunatamba kwamba tuna alama tatu. Tuliwaambia kabisa wadau, mashabiki wa soka kwamba hatukuja hapa Singida kufanya biashara ya alizeti, tumekuja hapa kutafuta alama tatu. Na ninadhani walioufuatilia huu mpira, walioutazama, wameona nini kimefanyika, nini vijana wetu wamefanya, ubora wao umeonekana na kujidhihiri kwa kiasi gani. Kile kichapo cha kizalendo ambacho tulisema kwamba kinakwenda kufanya kazi na kuacha alama katika uwanja huu wa CCM Liti hapa Singida kilikuwa dhahiri kabisa kuiacha hiyo alama, lakini labda tuseme Mungu akupenda iwe hivyo, lakini kwa hakika tulikuwa na kila sababu na uwezo huo ulikuwepo kwa kupata alama tatu. Angalizo langu, lile goli la pili ambalo Singida Fountain Gate wamesawazisha, inaonekana, mnielewe ninaposema inaonekana,
Tukunukuu vizuri,
goli lile limefungwa kwa mkono, na ndio sababu mnaona kulitokea tafaruku pale langoni, mpira kusimama kwa muda, miangaishano ya wachezaji na mwamuzi, wachezaji kwa wachezaji, ikiashiria kwamba hawakuridhika na kile kilichotokea. Sasa mimi niseme kwamba wenye mamlaka, maanisha bodi ya ligi, TFF, kwa kutumia vifaa vyao walivyonavyo, wajiridhishe kwamba hilo goli lilifungwa kwa kichwa, lilifungwa kwa mguu, ama kweli yalifanyika yale ya Maradona enzi hizo na yakaja hapa CCM Liti, basi nadhani kitakachoendelea wao ndio watakuwa wanajua nini kitafanyika. Lakini kwa ujumla ni zishukuru na kuzisifu timu zote. Singida Fountain Gate ni timu yenye uwezo, yenye ubora, ila tu leo walizidiwa kwa sababu walikutana na timu yenye ubora zaidi yao. Lakini niwapongeze na kuwashukuru sana vijana wetu, wamepambana, wameonyesha kwamba ni timu yenye malengo, malengo ambayo inayasimamia. Tumesema msimu huu kama si ubingwa bado tunayo nafasi, kama si ubingwa top 4 mwisho wetu tunataka tupate nafasi za uwakilishi wa mashindano ya CAF. Ndio sababu unaona hapa mpira lenye uhakika, mpira ambao kila mmoja anautazama, yani anatamani anyanyuke na yeye afuate, amfukuzie mchezaji anakoelekea, kwa namna pasi zinavyogongwa kwa uhakika na ustadi wa hali ya juu. Niwashukuru sana wana
Zamani ukiwa Coastal, mimi ukiwa Ruvu Shooting, Ukiita Ruvu Shooting ni Barcelona ya Bongo.
Yes.
JKT
Tujipe muda. Tujipe muda.
Bado hujapata tu.
Tutakuja. Asante sana.